Mtazamaji popote unaponitizama, nipo Msamvu, stendi kuu ya mabasi yaendao mikoani kwa hapa Morogoro. Nipo pembeni yangu hapa unamwona Joseph Mchapeni ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Peter Ntinginya kutokea kule Ifakara, huku Khalidi kutokea hapa Morogoro vile vile ataenda kuchapa dhidi ya Mohamed Omari, huku Leonard Amazing ataenda kuchapa dhidi ya Babu Lude. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera ipo Victor Dennis. Twende tukawasikilize hapa mabondia kutokea hapa Morogoro na mashabiki zao kutokea hapa stendi kuu ya mabasi yaendao mikoani. Usiache kufuatilia pambano kubwa kabisa hilo la Hatukimbii Hatuogopi tarehe 11 2024 hapo Tanzanite Hall. Usiondoke. Nimekutambulisha kama hapo Joseph Mchapeni wa Tanzania, ungependa kujua majina yako halisi na vile vile umemwandalia nini Peter Ntinginya kutokea kule Ifakara?
Kwa jina naitwa Joseph Mchapeni. Yaani hilo Mchapeni, mimi ni Mchapeni kweli, sio Mchapeni wa masiala. Oya Peter Ntinginya, na hasira ya buku jelo na gazabu za buku mbili. Oya jiandae na kuja kama kimbunga. Peter Ntinginya, mimi sina ufagio mwanangu, mimi nakufagia tu. Oya
Tumetoka Ifakara jana. Joseph, tumetoka Ifakara jana, yeye anadai kwa yeye ni moto mweusi na haukumbatiwi, atakuja kukuumiza hiyo tarehe 11. Una lipi la kumwambia?
yeye aje na moto wake mweusi, ila Peter Ntinginya kwao nikipiga meno haya, haya meno lazima atayaacha. Peter Ntinginya jiandae, mimi sina ufagio, mimi naufagia. Sina ufagio.
Na anavyodai yeye kwa wewe unasema una fagio. Unadai wewe una fagio, bali yeye atakuja na gari la taka na atamwaga takataka kwenye uwanja wako, atakujaribu kama utafagia au utafanya nini.
Hayo maneno yake mwacha ongee, ila Peter Ntinginya jiandae, nitakuzimisha. Umekuja kwenye uwanja wangu, uwanja wa nyumbani. Peter Ntinginya, mimi sina ufagio mwanangu.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki zako hasa kutoka hapa Msamvu?
Mashabiki zangu mimi naambia wajiandae kwa wingi ndani ya Eid Pili. Wawai kwa wingi, wachukue tiketi kwa wingi, maana mimi Mchapeni mimi mapema tu, sekunde analala. Peter Ntinginya jiandae, nakuja kama kimbunga mwanangu, nakuja kama kimbunga. Peter Ntinginya jiandae.
Shukrani.
Kwa jina naitwa Leornad Dedani, kwa maarufu Amazing Mawe. Mimi ningependa kumwambia Babu Ruda, safari hii mimi sitopata chance tena ya game kuvunjika kama ile mara ya kwanza aloipata. Safari hii kazi ataiona, moto utamwakia kwenye lingi. Taenda kumuonyesha nimekuja kufanya nini kwenye lingi. Kwenye lingi mimi naenda kufanya kazi. Service check na wewe Babu Ruda, kazi utaiona. Mimi naenda kupiga mawe hadi utajua mwenyewe au hujui.
Kipi ambacho umemwandalia ambacho kinakuaminisha kuwa utaibuka na ushindi?
Safari hii nimemwandalia Babu Ruda dozi nene. Yaani dozi nene. Yaani kwa sababu yule alikuwa anakaa mtaani, nitampiga akaugulie nyumbani maumivu yake nitakuja kumfanya. Yaani.
Kwa kumalizia, mashabiki zako na lipi la kuambia na mashabiki ambao watakuja kuangalia pambano lako hiyo tarehe 11 Eid Pili?
Mimi ningependa kuwakaribisha mashabiki wa ndani ya Tanzania yote, hiyo sio Morogoro tu peke yake. Wapenzi wa ngumi kokote walipokuwepo, kokote wanapopenda ngumi, waje washuhudie ngumi burudani. Ila safari hii simuandalii Babu Ruda ngumi burudani, ila namuandalia Babu Ruda ngumi kuzikwa. Safari.
Shukrani. Umekiandaa nini kwa ajili ya mashabiki zako tukianza na majina?
Kwa majina anaitwa Ayubu Mwankina maarufu Mjerumani, bondia toka Mandora jimbo Morogoro. Siku ya Eid Pili nitakuwa pale Tanzanite na mpinzani wangu anaitwa Mohamed Omari, anajiita Roboti, anatoka Dar es Salaam. Nataka kumwambia ni kwamba nyuki hapigwi busu. Ukijaribu kumpiga busu nyuki, kitakachokukutana ni kitu kizito sana. Sasa nakukaribisha Morogoro uje uone sasa ni namna gani nakwambia nyuki, kwa nini nakwambia nyuki hapigwi busu.
Pengine mabondia ambao wanakuja hapa kucheza dhidi yenu wanadai kwa wanakuja kwa ajili ya kuchukua ushindi na kurudi na ushindi majumbani mwao. Kipi ambacho unawaambia?
Kwanza anaikata hiyo kauli kwa sababu kuna mwenzie alikuja tarehe 29 hapa hapa nyumbani, kakaa raundi ya 5 akaondoka. Kaambiwa arudi sasa hivi kakataa. Wengine watatu wamekataa, yeye kaja kudandia treni kwa mbele. Sasa yeye ni raundi ya pili tu biashara yake imeisha.
Anakutizama hapo, anakutizama, lipi ambalo unamwambia? Anakutizama, una lipi la kumwambia?
Yaani ninachotaka kukwambia kwamba usikose uje, maana sio kakwambia dakika mwisho kwa gairi kuja kama alivyogairi wenzio. Nataka uje uone nini nimekuandalia.
Shukrani. Tumeona hapa mashabiki wengi wamejitokeza kwa kuwashabikia na kuwapa nguvu mabondia wako. Kipi ambacho unawaahidi?
Kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Akida, ukiita AK Mwamba Kifua, mwalimu walimu. Kwa kweli nipo nyumbani, Msamvu ni nyumbani.
Na watu wote wajitokeza hapa hapo nyumbani kwao. Na mimi wamenifuata kwa sababu wajua huyu mwanetu yupo leo hapa. Nawaambia tu kwanza mashabiki, nawaambia wajitokeze kwa wingi, Tanzanite waje waangalie ngumi burudani. Hatunaga hadithi za uongo na kweli. Sisi hatupigi makubikubi, tunapiga ngumi standard ngumi. Kwa hiyo nawaambia wapinzani wetu wote, vijana wangu wamejiandaa vizuri kwa kutosha na nimewaandaa kweli kweli. Kwa hiyo sina shaka lolote lile.
Pengine Joseph anaenda kucheza na Mtinginya kutoka Ifakara na wengine ambao wanaenda kucheza na mabondia wote ambao watakuja hapa kama wageni, na wamedai kwa wao watakuja kuchukua ushindi ili warudi na furaha kwenye sehemu wanazotoka. Kipi ambacho unawaambia?
Kirefu cha Ntinginya ni tikiti, na kama tikiti naliwa tu siku zote. Natafunwa tu. Kwa hiyo wajiandae kuumia, sio wajao kuchukua ushindi. Nishakwambia mtu aitwa Ntinginya ni tikiti maji. Atatafunwa tu na sisi. Hakuna.
Na amedai kwa atakuja ampige ngumi mbondia wako, atamtoa uyege kama anavyodai, kutokea ngumi inatoka huko sijui milimani. Kipi ambacho unamwambia?
Morogoro mjini kuna milima sehemu zote. Maana yake alozungumza yeye hatuzidi jinsi. Mimi naambia watu wa Ifakara walipie kabisa Azam TV, waangalie mtoto wao anauli machela. Watayarishe tu makaburi, sio viwanja 60 si wapi, watayarishe makaburi huko.
Majina yako matatu, mnapandisha mabondia takribani watatu kwenye pambano kubwa kabisa hilo la Hatukimbii Hatuogopi Eid Pili. Kipi ambacho mnawaambia wapinzani wenu na wajiandae na nini?
Yangu naitwa Monja Liseki, mtu wa Msamvu, Abudi Service King of the Road. Wapinzani wanaokuja kupigana na mabondia Morogoro wamejiandaa na sisi tumejiandaa, ila yeyote siku zote marehemu ukiona sanda amekunuliwa ujue marehemu kafa.
Kipi unamaanisha kwenye hilo?
Yaani mabondia yote wanaokuja kupigana vijana wajiandae kuja na sanda.
Majina yako matatu, mnawapandisha vijana wenu watatu kutokea hapa Morogoro, Joseph Mchapeni, Lenadi hapo pamoja na Khalidi. Kipi ambacho mnakwenda nacho hivi sasa?
Jina langu naitwa Mwanamisi Ali Bane. Yaani ngumi ambazo tutakuja nazo, yaani mimi siongei sana. Siongei sana. Yaani waje na sanda, waandae makaburi, wachimbe makaburi, kuandaa kuzikwa tu.
Wapo wapinzani ambao wanatoka Ifakara, wanatoka Dar, wanadai huyo wa Ifakara anadai kuwa wao washakula mpunga, wameshiba, washakula kambale, kilichobaki kuja huku kuonyesha kazi, nyinyi watoto wa mjini hamsumbui.
Sasa kama wao wameandaa kambale, wameandaa mpunga, nyuki akumbatiwi. Nyuki akumbatiwi, nyuki apigwi busu.
Ismail Ramadhani Kimbilila. Tilipui tunaambia taifa kala waandae makaburi. Waandae makaburi. Tilipui bwana Mchapeni, ndugu zangu huku tumekuja na ngumi hatari inayota mchekenye mchekenye. Hatuna masiala. Tumekuja kuua. Tumekuja kuua tilipui, hatutaki masiala. Ndugu waandishi, waandae makaburi. Waandae makaburi Ifakara. Yaani hiyo watajua wenyewe, wazike wasafirisha watajua wenyewe. Lakini tilipui hatoki mtu kwa toe Morogoro kwetu mjini. Tunafanya kitu kibaya. Tilipui hatumwachi mtu.
Kwanza kwa majina naitwa Rajabu Masenga, mdau wa ngumi kutoka Morogoro. Kwanza tunawaambia watu kutoka Ifakara, sisi kwa kuzika tunako. Tunataka tujue watakubali kuzika au watataka kusafirisha. E bwana, hatuna muda wa kusubiri. Tunaomba mashabiki wetu waje haraka sana, maana Jose anataka amalize pambano mapema dakika ya kwanza. Tumemuomba asubiri mashabiki waingie ili dakika 15 za mwanzo ndio amalize pambano. Tunawauliza mara ya mwisho, watazika au watasafirisha?
Unaponitizama nilikuwa Msamvu hapa mkoani Morogoro. Umemsikia hapa Joseph Mchapeni, umemsikia Khalidi hapa, umemsikia hapa Elena Amazing kutoka hapa Morogoro. Hao wote ni mabondia ambao wataenda kuchapa kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi Eid Pili tarehe 11 Tanzanite Hall hapo mkoani Morogoro, ambapo pambano kubwa ni kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Kanjibai Muhindi kutoka kule India anaitwa Sin, huku pambano jingine kubwa kabisa ni kati ya Karim Mandonga dhidi ya mbunge mtarajiwa kutokea kule Rorya, si mwingine bali ni Mada Maugo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera yuko Victor Dennis. Tukutane hiyo tarehe 11 Eid Pili.